Wetu hii ni siku ni nzuri. Kwanza kabisa, tunashukuru kwa kuwa kuna siku ya wanawake, kwa sababu pia tumeona jitihada za sisi wanawake kuthaminiwa, lakini vile vile pia zinawapa hamasa wanawake wengine ambao bado yani wao wenyewe wamekaa tu wako majumbani, na wakiona wanawake wengine ambao wanahamasika katika kufanya kazi, kwa wao wanahamasika kwa kiasi kikubwa. Kweli siku ya wanawake ni siku yetu, tunaifurahia sana kwa upande wangu haswa, kwa sababu najivunia kuwa mwanamke. Mbali ya hivyo, kuna wanawake mbalimbali ambao pia na wao pia wanafurahia kuwepo katika siku hii ya wanawake, kwani wanajijua thamani zao, kwa sababu watu wengi hawajui thamani ya mwanamke, hawajui kama mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mpishi, yaani kila kitu duniani kinakuja katika sifa ya mwanamke. Kwa hiyo kwa upande wangu nazidi kufurahia katika siku hiyo, lakini pia natoa wito kwa kina mama wenzangu wasikae tu majumbani wakalea tu watoto. Ni sawa, ni moja ya majukumu yao ya kazi, lakini pia na wao wajishughulishe katika shughuli mbalimbali ili waweze kujiingizia kipato. Wasitegemee kila siku tu serikali ama ajira, maana kuna watu wengine wanategemea tu ajira. Ajira hakuna kwa sasa hivi, na haswa haswa ukiangalia katika serikali yetu ya Zanzibar, hakuna ajira kabisa, ajira zimekufa kabisa. Kwa maana hiyo tujitahidi kujiendeleza katika kilimo, katika ufugaji. Nchi yetu ya Zanzibar ina fursa nyingi, ardhi yetu tunashukuru Mwenyezi Mungu ni nzuri. Tujitahidi katika kulima, katika kufuga, kwa sababu Zanzibar kila kitu tukikifanya wewe kinakuingizia kipato. Lakini hata katika mambo yetu haya ya ujasiriamali, ukijiingiza utengenezaji wa bidhaa pia yanafaa, utajifundisha vitu mbalimbali, utatengeneza, utauza ili kuzidi kukuza uchumi wa Zanzibar. Sasa hivi msemo unaosemwa tunataka Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda bila sisi wenyewe kuitengeneza haitotengenezeka. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tushirikiane katika kujenga Tanzania ya viwanda. Swala la wanawake kudhalilishwa liko kubwa sana, hususan kiuchumi. Sisi sasa hivi tunaangalia sana yani watoto ambao wanobakwa, watoto wanaolawitiwa. Ni kweli udhalilishaji upo, lakini hususan kwa sisi wanawake vijana pia tunafanyiwa udhalilishaji. Kwa mfano, mtu umesoma unatafuta kazi, ukifika pale katika kuomba ile kazi yako unakuta mtu anakwambia kwanza nipe ngono ndipo utapata kazi. Kwa hiyo sisi wanawake wengi hatuthaminiwi utu wetu. Popote ambapo unapoenda lazima kwanza udaiwe rushwa ya ngono. Mimi binafsi yangu changamoto hizo zimeshanikuta tayari. Kwa hiyo huo pia wanawake pia tuuone ni kama udhalilishaji kwa upande wetu sisi, na tuzidi kukemea. Tusikubali kwa matamanio yetu ya siku moja kupata kazi ili tutoe utu wetu. Utu ni bora. Unyanyasaji umekithiri, tumeuchoka, na umaskini ndio unaongeza huu unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu mtu tayari ukishakujiinua kiuchumi mwenyewe, ushaingia katika kazi zako za ujasiriamali, basi unyanyasaji wa kijinsia pia unakuepuka. Lakini vile vile pia wakina mama tusitupe watoto wetu. Unaweza ukamkuta mtu anatembea peke yake mwituni, mama yake yuko nyumbani anapika, hajui mtoto wake yuko wapi. Kwa hiyo pale hata akibakwa yeye analaumu wabakaji, lakini yeye pia anakuwa ana makosa yake. Kwa hiyo akina mama tuzingatie watoto wetu, tujue mienendo yao, safari zao, hususan watoto wetu wadogo, kwa sababu at least mtoto akiwa na miaka kuanzia 20 kwenda mbele tayari anakuwa mwenyewe kishajaliwa nini anachokifanya, tofauti na mtoto mdogo kumwachia atembee peke yake njiani. Mimi binafsi yangu kuna siku Kianga kule nimeenda, nimemkuta mtoto mdogo ana miaka 5 anatembea peke yake katikati ya msitu. Kweli hapo mbakaji si ndio anampa fursa mama mwenyewe abake. Kwa hiyo akina mama tuzidi kuhamasika, tuangalie watoto wetu wapi wanakwenda, wapi wanatoka, wapi wanarudi. Sio tuwaachie tu kama mbuzi ambao hawana makwao, tuwachunge watoto wetu. Kwa tutazidi kupunguza huu udhalilishaji. Lakini kwa masuala ya vijana, vijana tunatakiwa tupaze sauti, kwa sababu sisi vijana ni taifa la baadaye, na hao wanaoharibiwa ni vijana ambao tunawategemea baadaye. Kwa hiyo sisi tunapaswa kupaza sauti ili kupiga vita ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa upande wangu serikali naomba kuiambia kuwa izidi kutusaidia na izidi kuleta fursa hususan kwa wanawake, ikituletea sisi fursa za miradi mbalimbali, wanawake kujishughulisha au wakiongeza fursa za kuwanyanyua wajasiriamali pia ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao kama wajane wapo katika hali mbaya ambayo hata mtu kujisomesha na kujiajiri mwenyewe ni tabu, na watoto yatima ndani mwake. Kwa maana hiyo wazidi kuwapa misaada wale wanawake wajane ambao hawajiwezi, wanategemea misaada kutoka kwao, wawape mitaji, lakini pia wazidi kusaidia wanawake kuinua kiuchumi.
Kwa sababu bajeti ambayo sasa hivi tayari Baraza la Wawakilishi imeshatoa wawakilishi wetu kuwa mbakaji asipewe dhamana na afungwe kifungo cha maisha. Tunasubiri rais wetu mpenzi Dr. Ali Mohamed Shein asaini hiyo kitu ili iendelee kufanyiwa kazi, wabakaji wasipate dhamana na walawiti wasipate dhamana, na wakihakikishwa kuwa wao wamebaka kweli, basi wafungwe moja kwa moja kifungo cha maisha.